Manabii wa uongo tena ni wengi. Kizazi hiki, Tanzania hii, hayupo nabii wa ukweli hata mmoja, kwa sababu nabii wa ukweli aliona dhambi, aliona makosa, aliwaonea huruma hawa watu, kuwataka watubu, wamrejee Mungu. Watu wanaumia, wanateseka, wanahangaika. Nyie mnaona mwaka wa kubarikiwa? Hapana, aishivyo Jehova.
Wakati nimesimama hapa, mama ambaye alikuwa anahangaika kupata pesa ya mtaji anatumiwa pesa bila kupiga simu.
And money is sent.
Hallelujah. Oh, yes.
Haya ya.
Haya ya.
Lamani yako inasafishwa, lamani yako inafunguliwa.
Your map will be Your map will
Hiyo misukule unaikokota, unaiburuta. Kiukweli Mungu anakuona, anakuona na hayo nayoyafanya. Aishivyo Jehova, aishivyo Mungu, aishivyo Mungu, hautaendelea kutenda hayo, hautaendelea, hautadumu katika huo uovu unaotenda, kuwadanganya watu, kuwapa mafuta, kuwapa baraka hewa, kuwapa chumvi, kuwapa vichafu, mikojo. Mimi nataka nikwambie na nikuonye kwa jina la Yesu Kristo, hakuna nabii katika nyakati hizi, nabii wa kweli kabisa. Unisikie wewe unayejiita Mkristo, nabii wa kweli kabisa aliona dhambi kwa watu, aliona makosa kwa watu, alitoa maonyo kwa watu, hakuona baraka, hakuona hizo pesa wanazozihubiri hawa watu, hakuona kufanikiwa, bali aliona hatima za hawa watu zitatokea kubaya, laana na maisha walionayo haya watu. Mpaka lini? Hawakuombewa baraka, hawakuombewa kwamba ni mwaka wa kubarikiwa, ni mwaka wa kupata fedha, kama huyu muhuni, kama huyu panyarodi anayejiita Mwamposa. Hiyo ni misukule tu anayoikokota hapo, hiyo ni misukule tu ambayo anaipeleka kuzimu, haitaenda popote. Hayo mafuta si kana kwamba ni mafuta yanatokanayo na Mungu, wala Yesu wapi aliendelea kufanya kuhusu hayo mafuta. Hiyo ni njia tu ambayo wameitengeneza kwa njia ya kuwadanganya watu na kuwapotosha watu waamini kwenye kufanikiwa, hata kama ni waovu, hata kama ni wachafu, hata kama ni makahaba, hata kama ni wazinzi. Aishivyo Jehova, hautaendelea, hautadumu katika hayo, hautadumu, hautadumu. Tangu lini? Wakati Mungu anasema anabariki kazi ya mikono yako, anabariki kazi ya mikono yako. Anamwambia Kaini, ukitenda vema si utapata kibali. Kuombewa ombewa, kunyweshwa mikojo, kunyweshwa hivyo vichafu. Mi nataka nikwambie, unaongeza laana kwa watu, unaongeza mikosi kwa watu. Wewe ni shetani na umetoka kuzimu, ni agenti. Nyie ni mafrimasoni wa waziwazi. Yaani nyie mna mipango miovu ambayo mmeijenga kwenye taifa hili, wala hamko katika njia za Mungu, ili hali watu wanauawa, watu wanateseka, watu wanaumia, wananyanyaswa, wanafungwa gerezani pasipo hatia yoyote. Nyie mmebaki kwamba unabarikiwa, sijui mama, sijui muamara unaingia. Hapana, hapana, huyo sio Mungu. Nabii kabisa aliona dhambi, aliona dhambi. Manabii wa sasa wengi wao wanasifia waovu ili wapate chochote. Ni njaa tu imewapelekea hapo. Hata kama wameshapata viera, ni hela za laana, ni hela za mikosi, za kutapeli watu, kuwaibia watu, kuwadanganya kwamba wanapata baraka hewa, ili hali sio wasafi, ni wachafu, bado wazinzi, bado wana mawazo mabaya, mawazo ya uuaji, wanawaza hela. Wote waliojaa hapo, wengi wao wana madeni, wana shida zimewaandama, lakini bado unawaambia wapokee, ili hali kiini chenyewe cha kwa nini hawana ukitafuti hapo, unawadanganya, unawapoteza, unawapoteza, unawapoteza. Msikie, msikie haya maonyo ya Mungu katika Yohana kwa habari ya manabii hawa, hawa mapanyarodi, hawa wezi, na ndio wanaokubalika kwa sababu ni wahuni sana na wanacheza madiri na wakubwa, ndio maana wanakubalika. Wanacheza, wanasuka tu mipango fulani kuumiza watu fulani, kuua watu fulani, wanashiriki sana mabaya hawa. Ndio maana hawaoni wakikemea dhambi, wanaona tu kufanikiwa. Usikie, usikie Yohana wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa kwanza. Maandiko anasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Unavyoona huyu anachokiongea huyu, kisikie mwenyewe, kisikie kimetokana na Mungu, ni sura ya Mungu, ni picha ya Mungu.
Mungu kabisa aliona dhambi, hakuona mafanikio. Hata waliofanikiwa, angalia mchakato wao, walipitia shuruba, walipitia mateso na maumivu. Wakina Ayubu, ukiangalia shuruba yake, ukiangalia wakina Abrahamu, namna walivyosafiri, namna walivyojenga hema kila mahali, mpaka wanafanikiwa, mpaka Mungu anawaamini. Usikie, usikie, zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, zimetokana na Mungu. Mungu anaruhusu miamala bila kazi. Mungu anaruhusu miamala pasipo kutafuta, pasipo kujituma. Mimi naambia, zijaribuni hizo roho, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Yohana hapa anawaambia kwamba manabii wa uongo tena ni wengi. Kizazi hiki, Tanzania hii, hayupo nabii wa ukweli hata mmoja, kwa sababu nabii wa ukweli aliona dhambi, aliona makosa, aliwaonea huruma hawa watu, kuwataka watubu, wamrejee Mungu. Watu wanaumia, wanateseka, wanahangaika. Nyewe mnaona mwaka wa kubarikiwa. Hapana, aishivyo Jehova, aishivyo Jehova, hamtaendelea na huo uhuni, hamtaendelea na huo upanyarodi, hamtaendelea kabisa kwenye nchi hii ya Tanzania. Wapo wacha Mungu, wapo wacha Mungu, msijisahau, wapo wacha Mungu ambao watasimama.